Hey yo, mambo vipi? Mambo ni aje? Hii hapa ni Lokoma's Updates na leo tuko kwenye Lokoma Recap. Mimi hapa ni Mr. D Patrick, siko peke yangu hapa, niko na
Uko na Nadi Daddy Charid, na Junior.
Genius himself.
Yeah.
Okay, so bwana, tukizungumzia ufalme wa Bongo Flava au tukizungumzia watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, hatuwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amevusha Bongo Flava in one way or another kwenye kipindi kile, kipindi yupo Kanumba kwenye movie, ndio tunamzungumzia Diamond Platnumz sasa hivi kwenye music.
Yeah. Kwenye music.
So Diamond bwana amewaweka mashabiki zake kwenye attention, like mashabiki zake wamekuwa wakitamani sana kujua what is going to happen since amekuwa akicount down siku ambazo anatarajia kuachia collaboration yake na msanii ambaye hajamtaja jina, na mpaka leo inavyofika mwisho jana, naweza nikasema kwamba amesema kwamba imebakia siku hizi mbili.
Alright.
Kwa hiyo siku zimeshaisha kuanza kujua ni msanii gani ambaye yuko katika collaboration na Diamond Platnumz.
Yeah, and of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao mara nyingi wamekuwa wakifanya vitu vyao vizuri na of course wanafanya promotion kubwa, wanaweka nguvu kubwa sana kwenye kazi zao ambazo wanazifanya.
Yeah, sure.
Lakini recently tunajua kama Diamond Platnumz alitu bless na collab yake na msanii kutokea Marekani, lakini pia South Africa pale Shley pamoja na Jason Derulo, ile Komasava remix.
Okay.
Sasa watu wanaona kama imekuwa haraka sana Diamond Platnumz kupinduka na goma lingine, na hapo hapo kumbuke, baada ya Komasava ilikuja Street Love ya YG na lakini pia ilikuja Ololufemi ambaye bado ni ngoma ambayo inafanya freshi sana ambayo amefanya na Jux.
Okay.
Sasa Diamond ametangaza ujio wa hiyo ngoma yake nyingine, na ndani ya siku mbili tatu hizi itakuwa inatoka. Nafikiri itakuwa ni siku ya kesho, au sio bana? Watu wana guess atakuwa ni msanii gani? Mimi nikasema nikikutana na Mr. Patrick nitamuuliza kwamba unahisi atakuwa ni msanii wa Afrika, atakuwa ni msanii wetu wa Kibongo ama atakuwa ni msanii wa Marekani?
Okay, mimi kwa kawaida nahisi huyu msanii bwana sio msanii kutoka Afrika wala sio msanii kutoka Bongo. Huyu nahisi kabisa ni msanii kutoka huko nyanda za Marekani, kwa sababu Diamond sio mtu wa kucount wala sio mtu wa sifa sifa sana, tukizungumzia kwenye masuala ya kuachia ngoma yake. Yaani Diamond anaweza kalala kaamka vup kaachia goma. Kama tunaweza tukakumbuka kwenye nyimbo yake ya Komasava video, yeye alikaa tu from nowhere, hajatuambia kama anatoa.
Yeah, man. Na tukufahamu kabisa kama Jason yuko pale, yeah.
Imagine ametoa, tulikuwa tunajua kama Jason Derulo atakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshirikishwa, lakini from nowhere whoop, kashatoa goma Johnson huyu hapa, na goma limeenda mbali sana. So mi nahisi kwa sababu Diamond ameamua kufanya mbwembwe nyingi on this one, maybe huyu msanii ni kutoka Marekani.
Tusubiri tuone, lakini inawezekana kwa sababu kama unakumbuka Diamond Platnumz kuna kipindi alikuwa na tour yake pale nchini Marekani, na mmoja kati ya wasanii ambao Diamond aliwatembelea pale ni pamoja na P Diddy ambaye this time around amekuwa talkative.
Sana.
Now time ni mtu ambaye anazungumzwa sana kwenye niseme industry ya burudani, sawa, duniani kutokana na matukio yake, lakini pia alienda mpaka studio na nyumbani kwa Snoop Dogg, alikutana na Rick Ross.
Duniani kwa ujumla. Yeah, sure.
Mbali na kukutana na Rick Ross, mimi nahisi ni Rick Ross kama ikiwa ni Marekani. Kwa nini?
Okay.
Wakati amekutana na Rick Ross, kuna siku pia Diamond Platnumz alishare, ilikuwa ni video call ambayo alikuwa anawasiliana na Rick Ross na waliongea zaidi ya dakika 13. Diamond akaingia studio kwake akawa anamsikilizisha mawe, you see?
Okay.
Akamsikilizisha ngoma moja ya mapiano, alafu Rick Ross kama akachanganyikiwa hivi akapagawa na ile ngoma. So pengine inaweza ikawa ni moja kati ya ngoma ambazo atakuwa wanaziachia this time around.
Oh.
Lakini pia Chris Brown alicheza Komasava, you never know.
So, Snadi anataka kusema kwamba tunamsikia Rick Ross kwenye mapiano, imagine.
Man, hivi itakuwaje ile ha, unajua ile vibe yake ile ha.
Oh yeah. So, hayo ni mawazo ya Snadi. Yeye anahisi kwamba ni Rick Ross. Lakini pia Rick Ross na Diamond Platnumz kufanya collab, this is not the first time. Sio mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, waka waka, yeah.
Ilikuwa waka waka. Yeah.
So sidhani kwamba pia kwa upande wangu sana najifanya kama nampinga Snadi hivi. Sidhani kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya mambo hizi hadi za kucount eti kwa sababu anataka kumtambulisha kwenye goma lake Rick Ross.
Yeah, Rick Ross, man, hazoeleki ujue.
This is not the first time. Ni sawa sawa useme kwamba Diamond Platnumz nyimbo yake anataka kuachia na Davido, which is not the first time hiki kitu kutokea.
Inaweza unajua, ngoja nikwambie kitu Teddy. Hivi unaamini kwamba Diamond Platnumz anaweza kafanya labda nyimbo na let's say Chris Brown, alafu akafanya nyimbo na Davido ikaondoka zaidi ya ngoma ambayo amefanya na Chris Brown?
Okay.
See the combination ambayo Diamond Platnumz na Davido wako nayo, licha ya kwamba ni kazi moja tu amefanya. Wamefanya number one remix. Lakini you see the way ambavyo ile ngoma ilienda viral, and of course ni moja kati ya nyimbo ambazo zimemtambulisha Diamond Platnumz international. Ni muda mrefu sana umepita hawa jamaa hawajawahi kukutana pamoja.
Hawajawahi kukutana.
So inaweza ikatengeneza attention hiyo. We never know, lakini kwa Wizkid, if we know that kwamba Diamond na Wizkid pia ni marafiki, wanawasiliana, kama unakumbuka kuna kipindi Wizkid alikuja mpaka kwenye festival ya Diamond Platnumz ile ya Wasafi Festival, so ni marafiki bado, pia haitakuwa surprise.
Yeah. Okay.
Sasa unafikiri atakuwa ni nani? Bado tuendelee kuchekesha.
Yani hilo ndo swali kubwa ambalo watu wote sisi hapa tunajiuliza, na watu wengi tuseme Tanzania nzima au labda hata watu wa out of Tanzania wanajiuliza, yani huyu atakuwa ni nani ambaye amemfanya mpaka Diamond anajirekodi namna hii video yake akisema kwamba zimebakia siku 3, zimebakia siku 2, huyu ni nani? You know Diamond ni mtu genius sana kwenye game la Bongo Flava.
Yeah. Game changer.
So yeah, tunaweza kumuita game changer.
Right.
So yani yuko na katika collab na msanii gani? Hilo ndo swali ambalo watu wengi tunajiuliza sasa hivi. Na vipi kuhusiana na hiyo collab, itakuwa ni ya namna gani? Kwa sababu kutoka kwenye Komasava, yani we wish hiyo collab ipite Komasava.
Yeah, man. Bwana we.
You know, yani tunatamani tuone hiyo collab imeipita Komasava maybe, au labda tunatamani tuone hiyo collab imeipita ngoma yoyote ile ambayo Diamond Platnumz amewahi kuifanya, kwa sababu amefanya watu tuwe attentive sana.
Yeah, Diamond, yeah. Na for real, for sure.
Yeah.
Na unajua kama this time around tupo kwenye kipindi cha, tunaelekea kwenye kipindi cha holiday. Yeah man, ya mabata, ma Christmas haya hapa, New Year, tuna count hizo days ambazo zimesalia. Na juzi alitubless na kipande cha ngoma yake kama ulisikia ya Holiday.
Yeah, Holiday, yeah, produced by S Keys.
Maybe kuna mtu ameamua kujump kwenye ile ngoma bana, Diamond amemcheki bana, ile ngoma kali sana, mimi nataka kujump.
Yeah.
Labda msanii kutoka Marekani, kutokea Afrika hapa hapa, kutokea nchini Nigeria, kutokea South Africa, you never know, labda Asake, kwa sababu unajua Diamond na Asake ni kama wamekuwa kama watu ambao hapatani.
Okay.
Watu wengi wanasema kwamba anamkopi sana Asake, alafu ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa ujue kuliko Asake.
Diamond anamkopi. Yeah, sure.
The way ambavyo ametoka siku nyingi, ukiangalia numbers kwenye YouTube na nini, watu wanaona kama Diamond ana yeah
And by the way, Snadi, unahisi huu ni wakati sahihi wa Diamond kuachia hilo goma labda?
na Asake au hiyo
No, kuachia hiyo ngoma ambayo anataka kuitoa, kwa sababu tumeona Komasava hata haijaisha makali, bado iko on top.
yeah.
So unahisi this is the right time?
I think so, kwa sababu ni mwisho wa mwaka and tunafahamu kwamba Diamond Platnumz dream zake ni kuchukua tuzo kama Grammy, Oscars, azilete hapa Bongo, you see that, so ma BET. Kwa hiyo nafikiri it's the right time. Wasanii wamekuwa wakiachia ngoma zao kwenye vipindi hivi ambavyo ni vipindi vya holiday, and of course watu wanakuwa wanasikiliza sana, you see. Kwa hiyo mi nafikiri it's the right time. Ni msanii Diamond Platnumz. Of course Komasava imelia sana. Unajua Komasava ni version ya pili iliyotoka. Ilitoka ya kwanza hakuwepo Jason, imetoka ya pili yuko.
Imetoka ya pili ambayo yuko na Jason, na hivi karibuni ametoka kwenye show huko akiwa na Jason Derulo, ameua sana Diamond Platnumz, ameua kinoma.
Man. Ameoa sana. Yule Shlei mnyama sana yule bidada yule.
Yeah. Mtoto wa 2000.
Hatari. Kitoto cha buku mbili noma kile.
Okay, so haya ni mawazo yetu. Hata mimi pia nahisi huu ni wakati sahihi wa Diamond kuachia hiyo ngoma, kwa sababu kama Komasava bado haijaisha makali, akiachia na hiyo nyingine ikiwa kali zaidi, sisi Tanzania wale tunaondoka nyanda za kidunia kabisa.
Yeah. Unajua Nigeria kama tumeshapenya kidogo hivi.
Oh, tushapenya. Jux ametusaidia.
Unajua Diamond na Jux bwana, kitu nilichogundua Miss T.
They have a very good combo.
Ukiachana na combo pia ni magenius sana.
Yeah, sure.
Unajua kumtumia Priscilla kupenya Nigeria alafu in a easy way.
Sana.
Watu wame
Diamond alikuwa anatumia muda mrefu sana kutamani kupenya kwenye game la Nigeria, lakini penzi la Jux limefanya easy game hiyo hapa, imefanya game ya Nigeria ielewe mziki wa Tanzania.
Hey, yeah man, you see that? Bana we.
This is Lokoma's update, na hapa tulikuwa tuna recap kuhusiana na huu mwimbo ambao Diamond Platnumz anatarajia kuuachia. Sisi mawazo yetu ndio yako hivyo. Wewe hapo una mawazo gani? Tumekupa nafasi hapa chini kwenye comment. Comment utuambie unahisi Diamond Platnumz anafanya huu mwimbo ambao anatarajia kuutoa na msanii gani? Iha, na pale Instagram utatupata kama Lokoma TV. Usiache kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu. Hii hapa ni Lokoma Recap kutoka hapa Lokoma TV. My name is Mr. Patrick, nilikuwa na Baba Cherry.
Mimi naitwa Snad Junior, ila nataka uniambie jibu moja tu. Wewe unafikiri ni nani?
Mi hata kuguess siwezi kwa sababu hizi mbwembwe za Diamond.
You have to guess. You have to, you have to, you have to. Mimi nasema Rick Ross.
Maybe Chris Brown.
Okay, mi Rick Ross.
Here we go.
Haya.